Simba Sports hilo ni kama kumsukuma mlevi, so issue kubwa, kwa sababu sisi ndo wataalamu wa hivi vitu, na ndio maana pia wakajichekecha wakakimbia, wakaenda kutafuta vile vifuu vile vya kuingiza watu wachache wachache, ili mradi waonekane.
Ndio. Kuna watu wamekimbia.
Wamekimbia uwanja, hawajatukimbia sisi, wamekimbia uwanja. Kama ingekuwa wametukimbia sisi tungejua hawatorudi tena, lakini wamekimbia uwanja. Na kibaya au kizuri hawajamkimbia mpinzani. Yule mpinzani ni kama Israeli, atakufuata popote utakapopataka wewe. Wewe chagua wapi sehemu yako ya kuja kufia, yeye ndo atakufuata huko huko.
Lakini yeye pia alizungumza kwamba mechi yao ni ngumu na ndio mechi kubwa ambayo inakwenda kupigwa pale Amaan Complex tangu uwanja utengenezwe.
Mechi yao ni ngumu kwamba anacheza na nani?
FAR Rabat.
Yaani FAR Rabat ndo mgumu kuliko nani?
Kwamba mechi ni ngumu yani kutokana zimekutana timu zenye ubora mkubwa.
FAR Rabat na RS Berkane nani yuko juu? Nani alikuwa kwenye poti A? Nani mkubwa? Nani ana mafanikio? Nani ana makombe?
Berkane sasa hivi ndio ipo juu.
Sasa unasemaje mechi yao na hii ndo ngumu?
Kwani ni mimi Mwarabu?
Na wewe sasa umeniletea mimi nimesikia hayo maneno nayajua.
Kasema jana Alikana.
Na mimi ndo nasema sasa nakuuliza, RS Berkane na FAR Rabat nani mgumu? Nani mkubwa? Nani ana mafanikio?
Kwa sasa mkubwa Berkane.
Haya, tuje na yeye na sisi, yeye na mimi. Nani mgumu? Nani mkubwa? Nani ana mafanikio huku?
Simba na mafanikio makubwa.
Basi ile mechi ya fainali ndio ilikuwa mechi kubwa na ngumu iliyowahi kucheza kwenye uwanja wa Amani Stadium. Full stop, short and clear.
Sasa yeye unadhani kwa nini kasema hivyo? Ni kwa sababu labda mechi yao mmekuwa mkizungumza sana, wachambuzi pia wamekuwa wakifanya hivyo.
Mwamba ngoma uvutia kwake. Yaani mwamba ngoma uvutia kwake. Na mechi inazungumziwa sana kwa sababu timu kubwa ikienda kucheza na underdog, yaani ukishajijua kwamba wewe unaenda kupasuka, lazima watu watakutilia midomoni. Lazima watu watakutilia midomoni.
Kwamba nyie mshajua Yanga anaenda kupasuka.
Yaani issue ni kwamba Mdengereko kazaliwa kwenye familia ya Mchina. Mama lazima atakuwa kachiti hapo. Wewe ile kundi umuoni Mdengereko nani pale? Wewe uone kama kajibagua pale.
Kwamba yuko mwenyewe tu.
Wewe uone kama kabaguliwa kwamba pale, uone kama ile Afrika Kaskazini huku Misri huku Morocco huku Algeria, alafu wewe huku CECAFA huku chini Afrika Mashariki peke yako tu.
Peke yako.
Wewe uone kama kashajibagua tayari.
Sema kwa wakubwa wenzie pale.
Nani sasa mkubwa?
Si yeye anavyojinasibu.
Alikuwepo kwenye poti A.
Hapana.
Sasa ukubwa huo kautoa wapi? Sisi ukubwa tunautafuta tujaupata. Yeye ukubwa utoe wapi?
Kwamba hata Simba bado hamjaupata.
Mimi na yeye, unajua hata vipofu kiwashindanisha mbio utapata wa kwanza hadi wa 10. Mimi na yeye, mimi mkubwa. Lakini mimi na wale, mimi nasubiri.
Kwamba wale ambao amepangwa nao au wa kwako.
Wale alopangwa nao, wale alopangwa nao yeye, alopangwa nao yeye ni bahati mbaya au nzuri, wamemzidi kila kitu Yanga. Na usishangae lile kundi ndo akambeba jikundi.
Bwana Mwarabu, pia tuhame hapa. Tarehe 23 mnacheza dhidi ya Petro de Luanda katika dimba la Benjamin Mkapa na ni mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10. Wengi wamekuwa wakijinasibu kutokana na historia pia ya Simba kwamba mara kadhaa amekuwa akifanya vizuri katika mashindano hayo, lakini pia wengi wanatengeneza gap kwamba unayemkimbiza pia ana ubora mkubwa kwa upande wake. Wanayo wachezaji kama wakina Gilberto Baruti kama unamkumbuka, lakini pia wanaye yule anaitwa nani, nitakutajia jina lake nikikumbuka, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatia chachu kubwa sana, anaitwa Belaili. Yes.
Kwa ukubwa wa ile timu, timu ni kubwa, lakini sio kubwa mbele ya Simba. Hata ukija kwenye renki sisi tuko juu yao. Kwa uzuri na uzoefu wale jamani wazuri na wana uzoefu. Lakini sasa wao wenyewe wanahofia wanakuja kupata pointi 3 vipi kwa Simba Sports ndani ya Lupaso.
Kwamba wenyewe kwamba Petro wanawaza hicho kitu.
So Petro hata Al Ahly wenyewe wakipangwa na Simba Sports wanaangalia, wewe uone wanakuja hadi na mapipa yao, hadi sabuni, hadi vivi.
Nakumbuka kila kitu yani.
Sasa ikiwa Al Ahly anapata hofu ya kuja kutuvaa sisi, au wengine wanakuwa katika hali gani? Ingekuwa ni hiari yao na wao wangetuhamisha sisi watupeleke Zanzibar. Ule uwanja unatisha Sheikh,
Wengi wanasema labda pengine Simba ambao mlikuwa mnaizoea kufanya hivyo ni ile ambayo ilipita.
kwamba
Ile Simba ya roborobo nyingi zile ilikuwa bora zaidi ambayo inawatisha wengi.
ndio ilikuwa inafanyaje?
Hii sasa hivi ina wachezaji wengi wapya.
Ina wachezaji wengi wapya. Mwaka gani Simba haijakuwa na wachezaji wapya? Mwaka gani Simba haijasajili wachezaji 10 plus? Nitajie recently hizi robo finali zake.
Mwaka gani Simba hajasajili 10 plus wachezaji?
Lakini mlikuwa na kile kikosi ambacho ni bezi cha muda mrefu cha kina Chama ambacho kimedumu.